Kushuhudia kitu kimoja ambacho juzi kilifanyika kule maeneo tunakaa. Ujue kwamba shetani anaweza akamchukua mtu akamfanya kuwa mateka. Mama moja shetani akamchukua mateka, akaingiza vitu kwa haya matiti, yakawa yako nauma, hata hawezi kunyonyesha hata mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alipofika kwa madaktari wakaweza kumpatia madawa, lakini hakuona chochote ambacho kingeweza kumsaidia. Wakapima wakasema kwamba nafanyiliwe operation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipotambua kwamba kwa Bwana ndiko kunapatikana uzima, akaja na Mungu akamtakasa, akafunguliwa. Mambo ile ya operation ikawa imeondoka. Kuna vitu ambavyo Mungu ametuleta ili kwamba ukatoka katika hayo maisha ambayo unakufinyiliwa, unafanya vitu usivyovipenda na vinafanyika kwa maisha yako pasipo kupenda.
Ani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa kukusaidia ili utoke katika maisha yale magumu ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine anaishi lakini kukiingia usiku anaenda anapelekwa mahali anaanza kulima shamba za watu.
Amen.
Kuna watu unaona hivi mchana lakini ifike usiku wanasikia hofu kwa sababu kuna maroho ya shetani yanakuja kumchukua yanampeleka mahali analima.
Wenunge mohoni. Kala
Bwana Yesu asifiwe.
focus.
Huo ni umateka.
Yohana mala yenye makini.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ah, be isimu sawa hii.
Kuna mwingine
Yo. Kaito totoi. Ila kuna simu hiyo ngeni.
unamwona hata hajafika kuwa mzee lakini kiuno kinauma, kiuno kinauma. Watu wanamwambia ni uzee. Hapana, sio uzee, ni ugonjwa na ni shetani ameleta hapo ndani ya kiuno. Kitu ambacho nataka nikwambie, njoo kwa mahali hapa ili ukapate maombi na Mungu akufungue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea kuhusu maisha yako yakaweze kupata uhuru, maana hicho ndicho ambacho kimetuleta katika mji wa Tangi Moja. Maisha ya watu yaliyokuwa yanaishi katika mwelekeo usiompendeza Mungu yabadilike. Tumekuletea habari za kubadilisha maisha yako. Unaishi lakini una roho ya kukataliwa. Yaani mtu anatafuta kazi anakosa kazi, kana kwamba hakuna kazi. Amen.
Amen.
Shetani amekuboresha roho ya kukataliwa. Wenzako wanaendelea, lakini wewe kila ukitafuta kazi unasema, watu wanasema hakuna kazi. Hiyo ni roho ya mateka shetani aliyoachilia ndani yako, na hiyo roho hiyo ikikaa ndani yako hauwezi ukaendelea.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio sababu imetuleta mahali hapa. Hatukuja kuonyesha kitu kingine, tumekuja kuletea maisha yako yapate mwenendo, yapate mwelekeo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma na wenzako shuleni, lakini wenzako wale unasoma nao unaona wanapata alama nzuri, lakini alama zako kila wakati zinarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni roho ambayo sio ya kawaida. Uko katika umateka, ukichukuliwa mateka unaenda mahali usipopenda. Hiyo ndio kazi Bwana ametuletea mahali hapa, tukaweze kuwaombea na mfunguliwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Juzi nikawa katika sehemu ile ya Malindi, nikakaa na mama mmoja, anasema mimi basi hata nimeshangaa kwa sababu gani mwili wangu unajikuna tu, nimejaribu madawa nang'ang'ana, lakini hakuna chochote. Nikamwambia hiyo si kwamba ni ugonjwa, ni shetani ameweka huo ugonjwa. Mwamini Yesu. Na tulipofanya maombi akalala vizuri. Nilipokuwa ninakuja kwa Injili akanambia, mwanangu, nenda ukaniombee, maana mimi nimeponywa. Nikamwambia usikule, nikamwambia jibu la maisha yetu ni Yesu peke yake.
Ndio.
Ukimwamini Yesu mambo inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja Tangi Moja, hatukuja kuleta habari nyingine. Tumekuja kutangaza maisha mapya. Maisha mapya yatapatikana vipi? Maisha mapya ni kumwamini Yesu ubadilishwe. Maisha mapya ni kuchukua hatua ya kuokoka na kuwafuata watumishi wangu.
Amen.
Ufunguliwe.